إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه له ولا نظير له ولا وزير له ولا ند له. خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا ونور صدورنا محمدا عبده ورسوله، نبي سلم الحجر عليه ونبع الماء من بين أصبعيه. يا خير من دفنت بالقاع أعظمه، فطاب من طيبهن الكاع والأكم. نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. اللهم فصل وسلم وبارك وعظم على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المذنبة الخاطئة بتقوى الله جل وعلا. قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، anasimulia sahabiyun jalilun Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba siku moja katika mji wa Madina alikuja kiongozi Abdul Malik ibn Marwan, akaamrisha watu juu ya sala ya siku ya Idi itangulizwe kutolewa khutba, baadaye ndo kuswaliwe swala ya Idi. Sahabiyun jalilun Abu Sa'id al-Khudri alikuwapo katika tukio hilo. Akamwambia kiongozi huyu aliyekuwa amir wa Madina, na Abi Sa'id al-Khudri katika masahaba waliokuwa vijana, alihudhuria vita na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kahudhuria vita vya Uhud akiwa na umri wa miaka 13. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrejesha. Baba yake akamwombea, akamwambia Rasulullah, kijana wangu ana mwili mkubwa, mpe ruhusa akapigane jihad. Bwana Mtume akamrejesha. Vilipotokea Ghazwatul Ahzab, Sa'id al-Khudri akahudhuria vita hivyo, na ni katika masahaba ambayo almukaththirina, ambao walikuwa wakikithiri kuhadithia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa akiitwa Mufti al-Madina. Akamwambia kiongozi Abdul Malik ibn Marwan, kwa nini swala ya Idi tutangulize khutba kabla ya swala, na hali ya kuwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwanza kuswaliwa baadaye kutolewa khutba? Kiongozi akasema, watu wameshughulika na dunia, wakimaliza kuswali hawakai wakasubiri khutba. Kwa hiyo ndiyo maana khutba na sala tunaitanguliza khutba kwanza. Said al-Khudri akamwambia kiongozi huyu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Katika daraja ya hali ya juu ya mapokezi ya hadithi ni kusikia, sio kuandika wala kusimuliwa na mtu mwingine. Kamsikia kwa nafsi yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, yoyote miongoni mwenu atakayeona munkar, Kitu kilichokuwa kibaya, jambo lilokuwa chafu, jambo lilokuwa halipendezeshi, limeharamishwa katika sheria, falyughayyiruhu biyadihi, sio faliyunkiruhu, alikemee, falyughayyiruhu, alibadilishe kutoka katika munkar aeke kuwa maarufu. Fa in lam yastati, ikiwa mtu hawezi kulibadilisha jambo hilo, kuliondoa kwa mkono wake, fabilisani, basi atumie ulimi wake. Fa in lam yastati, ikiwa mtu hawezi kubadilisha kwa kutumia mkono, hawezi kubadilisha kwa kutumia ulimi wake, fabikalbihi, basi atumie moyo wake. Na moyo unaweza kubadilisha vipi? Akasema wadhalika adhafu liman, na mtu kuondosha na kubadilisha baya na chafu kwa kutumia moyo ni katika imani iliyokuwa dhaifu sana. Baadhi ya wanavyoni kwa hadithi hii na kwa tukio hili la sahaba huyu aliyokuwa mtukufu akizungumza maneno haya mbele ya amir wa Madina, wamejuzisha kupewa nasaha kiongozi alanan, lakini mwenyewe akiwepo. Wanavyoni wamejuzisha kupewa nasaha kiongozi wa nchi au kiongozi wa wilaya au mkoa, na yoyote hali ya kuwa mwenyewe yupo, na yafanywe hayo kuwapa nasaha hiyo ikiwa hakuhofiwi fitna na madhara yote yatakayopatikana. Katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametamka maneno ambayo ndani yake yana jawami'il kalim, ndani yake ni maneno yaliyokuwa machache, lakini kuna mafunzo na darsa nyingi sana, hasa katika zama zetu, juu ya suala la kila mmoja wetu kukataza yaliyokuwa mabaya. Utasikia wenye kusema mashekhe hawasemi, wanavyuoni wanaogopa. Siku hizi wamekuwa mashekhe wanatafuta bahasha, wanatizama matumbo yao tu, umma unaangamia, hakuna mwenye kusema. Abu Said al-Khudri anasema man raa minkumul munkara. Ukisoma katika maneno ya kisheria, lafdhu la man iliyokuja hapa ni tamshi lenye kujulisha al-umumu, kwamba hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahusisha watu maalum, kwamba watu wanafanya mabaya yasikatazwe mpaka akaitwe shekhe aje kusema yeye, jamani, msifanye mambo haya. Man raa minkum munkara, kama vile ukiona katika hadithi imetumika kalimatu kullu au imetumika ma au imetumika alladhi, hizi ni alfadhi allati tadullu alumum, ni matamshi ambayo katika sharia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au Qur'ani ikisema amri hiyo ameamrishwa watu wote, hajabaguliwa mtu. Ndio maana Mtume akasema man raa, yoyote miongoni mwenu mwenye kuona, na sio lazima kuona kwa jicho, hata ukisikia, lakini ru'ya hii lazima iwe na yakini ya hayo ambayo unaambiwa. Na baadhi ya wakati unaweza ukaliona ovu linafanyika, lakini unatakiwa ufanye uhakika wa mwenye kufanya ovu. Je, ni ovu? Linaweza likawa ovu, lakini mwenye kufanya si muovu. Haya wanazuoni wamezungumza katika makosa katika sharia, watu kula mchana wa Ramadhani. Ukamwona mtu Ramadhani mchana anakula, ni ovu lilokuwa kubwa, lakini yule anayekula pengine kapewa ruhusa ya kula. Kuna asbabu za kisharia nyote mnazijua. Kuna wengine wanaruhusiwa kula, ile ukatazwa isiwe jaharatun, watu wote wakawa wanaona. Sasa man raa minkum munkara, na nini maana munkar? Ni jambo ambalo kila mmoja wetu akiliona moyo wake unasema hili ni chafu na hili ni baya. Hata akili ya mtoto mdogo haikubali. Kila jambo ambalo sheria imelikataza ala wajhi tahrimi, imekuja amri kwa Allah jalla waala na imekuja makatazo kwa Allah jalla waala katika hali ya uharamu, ndo jambo lilokuwa munkar. Sasa mtu akiliona, falyughayyiruhu biyadihi, basi alibadilishe jambo hilo haraka sana. Fa'u ya ta'qib, Hakuna kuonekana baya, watu wakaondoka wakaenda kukusanyana, twendeni tukaondoe. Falyughayyiru, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo tunasema katumia balagha ya hali ya juu katika hadithi hii ambayo anaisimulia Said al-Khudri, afanye haraka kuliondosha jambo hilo, kulibadilisha munkari huo uliokuwepo. Baadhi ya wanazuoni wako waliotafsiri hadithi hii kwamba walosema hii ni marhala ya kubadilisha uovu, falyughayyiru biyadi, hii ni marhala ya ulil amri, watu ambao wana mamlaka, watu ambao wamepewa amana, watu ambao wamepewa uwezo wa kubadilisha. Fabilisani, hapo amekusudiwa ulama kusema. Fabiqalbi, hapo amekusudiwa amati nnas. Wako baadhi ya wanazuoni waliotafsiri hadithi hii kwa maana hiyo, lakini hadithi kiujumla tumesema imekuja ala al-umumi, na sio lazima ifuatane kwamba kwanza uanze mkono, baadaye uje lisani, baadaye ije kalbi, marhala yoyote. Na inkaru lmunkar ni katika sehemu tu katika da'wa, kwa sababu tumeambiwa kuntum khaira ummatin, nyinyi ummati Muhammad mmekuwa ummati bora, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Si kazi ya kukataza mabaya tu na kuamrisha mema. Kwa hiyo kukataza mabaya ni sehemu katika sehemu za da'wa. Falyughayyiruhu biyadihi, aondoe abadilishe ubaya huo kwa mkono wake. Fa in lam yastati', ikiwa hawezi kubadilisha, fabilisani, basi na aseme. Sasa katika kusema ndiyo kuna fikhi yake, na ndiyo kuna aina yake, na ndiyo unatizama mahala pa kusema na nani unamwambia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa na Allah, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Na baadhi ya wakati, bali hali zote kwenye kufikisha ujumbe, wama alaina illa albalagh, mitume hawakupewa na Allah jalla waala isipokuwa ni kufikisha, basi ni jukumu lao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mitume itafufuliwa siku ya Kiyama, wa ma'ahum raht, hawana katika watu waliowapata isipokuwa kundi dogo. Mwingine ana rajulani kakaa miaka 100 anawalingania watu, kapata watu wawili tu. Wengine watakwenda mbele ya Allah jalla waala hawakupata hata mtu mmoja. Hidaya ni yake Allah jalla waala. Na pale ambapo tunalingania lazima maana hii kuwepo, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati, kwa hekima. Na hekima ni kuliweka jambo mahala pake. Kuna mahala kunataka bakora na bakora zitumike. Kuna mahala kunahitajika upanga, upanga utumike. Kuna mahala kunahitajika maneno, maneno yatumike. Ndio maana hekima. Kuna mahala kunahitajika watu waghadhibike, waoneshe hasira zao, naam, na waghadhibike. Ndio maana hekima. Maana ya hekima si kwa maana ya upole, si kwa maana ya kusikiliza kile unaloambiwa. Wal mau'izati alhasana, na mauidha yakapewa sifa ya kuwa hasana. Yanaweza yakatolewa mawaidha lakini yakawa kabiha, yakawa si mawaidha mazuri na si mawaidha ambayo yaliyokuwa hasan. Ndio maana Allah akasema wal mau'izatu alhasana, ukiwalingania watu walinganie kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Allah jalla wa ala akamtuma Sayyidina Musa aende kwa Firaun. Firauni ambaye amesema ana rabbukumul a'la, hakuna dhambi kubwa ulimwenguni zaidi ya dhambi hiyo, mimi ndo Mungu wenu mkubwa mtukufu, anawaambia watu. Allah akamtuma Sayyidina Musa, nenda, lakini kamwambia waqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkara au yakhsha. Kapewa uslubu wa da'wa, muhimu ujumbe ufike kwake, sema naye maneno yaliyokuwa laini, yaliyokuwa mazuri, pengine atakumbuka au atamwogopa Allah jalla waala. Na hizi ndio asalibu za da'wa, ambayo kazi hii ni kazi ya mitume. Mitume walikuwa na kazi zao. Nabii Nuh alikuwa na jaran seremala, Nabii Daudi alikuwa kifua vyuma, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwalimu, lakini kazi yake kubwa, wadhifa wake ilikuwa ad-da'watu ila Allah, kuwalingania watu, kuwapeleka kwa Allah jalla waala, na kuwakataza watu mabaya na kuamrisha yaliyokuwa mema.
Kwa hiyo Abi Sa'id al-Khudri anasema fa in lam yastati'. Tazama Uislamu ulivyokuwa na hanafia, ulivyokuwa na wepesi. Ikiwa huwezi, ikiwa hujaweza kulingania kwa mkono, umepewa taisir, fabilisani, basi watu watumie ulimi wao. Fa in lam yastati', ikiwa huwezi hata kulingania kwa ulimi wako, fabiqalbi, basi tumia moyo wako. Wadhalika adhafu liman. Ibadallah, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa najata taibin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, wa ba'du. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azimi sultanik, subhanaka la nuhsi thanaan alayk anta kama asnaita ala nafsik, falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin, wa ba'd. Ayuha almu'minun, wanauliza baadhi ya wenye kuuliza, ikiwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeongoza juu ya masala ya at-taghyir, kuleta mabadiliko, sio kukemea tu, bali faliyughayyiruhu, kuleta mabadiliko. Na ni katika jambo lilokuwa gumu sana kwa mwanadamu, hasa kwa mambo ambayo tayari ameshazoea, na hasa yakiwa mabaya na machafu na maovu ambayo Allahu Jalla waala akayakataza. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in lam yastati', ikiwa huwezi kukemea kwa kuondoa kwa mkono wako, huwezi kukemea kwa kutumia ulimi wako, fa biqalbi, basi ondoa baya kwa kutumia moyo wako. Moyo utautumia vipi kuondoa lilokuwa chafu? Wanazuoni wanasema fi bughdhihi wa karahiyatihi wanufuri minhu. Kwanza ulichukia lile jambo, alafu ukasirike nalo, pia umwombe Allah, umshtakie yeye, ndo moyo ndo kazi yake hiyo, umshtakie Allah kutaka hauli kwake, alafu wanufuri minhu, ukimbie kwenye lile jambo. Tutizameni hali zetu tulizonazo katika zama zetu, machafu ambayo tunayaona mangapi yanahitajika kufanyiwa kazi hii. Je, moyo wetu unachukia au unachukia lile la kutangazwa? Wangapi tunakwenda kukaa sehemu za faragha, bali kwenda kuangalia hasa na kusema maneno hata akilini haingii, kwenda kukaa mahala kama forodhani au sehemu zilizokuwa wazi kuangalia mabanati, wakasema wanakwenda kutia nuru macho yao, au wanapoteza wakati. Wakati ndio uhai. Muumin hana nafasi ya kupoteza wakati wake. Lakini kuna jambo limetokea labda katika jamii, utamuona mkali sana, ameghadhibika. Allah Jalla wa Ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru, masaili yale yale, at-taghyir, kutaka mabadiliko. Tubadilike nafsi zetu kwanza, ndio Allah Jalla wa Ala atabadilisha umma mzima. Sasa je, hii wadhalika adhafu liman katika hali yetu ipo au iko zaidi ya hiyo? Kwa nini mtu aonekane kaghadhibika, kaonesha picha ya binti mmoja anaruka anaingia katika maji, lakini yeye ndo kila siku ndo kazi yake kuangalia mambo yale katika simu, katika TV, katika video, yale anayoona kila siku, bali siku nyingine huyafata huko yalipo. Hili kwa sababu limeenezwa ndo la muma, lakini haya ya kila siku anaishi nayo ndo maisha yake, haya mume. Sasa na Mtume amesema ikiwa umechukia lile ndo adhaful iman, wewe kila siku ndo maisha yako unaishi na hayo, imani yako ikoje? Wanazuoni wakasema kupitia hadithi hii, al-imanu yazidu wa yankus, imani na kawaida ya kuzidi na kupungua. Yazidu bitaa wa yankusu bilmaasiyah, imani inazidi kwa taa na inapungua kwa maasi. Inafikia hali sasa watu maasi wanaona ni jambo la kawaida, na Hali iliyochukulikana katika nchi juu ya jambo lile, kuna mengi zaidi ya lile. Na tumesema munkar ni kila jambo ambalo Allah jalla wa ala kalikataza la tahrim. Kwa lililokatazwa ni lile. Mangapi yamekatazwa na tunayaona ya kawaida, bali wengine tunayatangaza, ikiwa makamari, ikiwa ulevi, munkar. Na hayo yote mengine yafungiwe kama yalivyofungiwa haya. Kwa hiyo tunasema maana ya munkar ni kila jambo ambalo Allahu jalla wa ala amelikataza ala wajhi tahrimi, kwa kuwa ndani kuna maaribu ukhra, kuna maslahi ya watu, basi utaona munkari ule unageuzwa mpaka unakuwa maarufa. Watu wanaofanya uovu unakuwa mwema na watu wanauona upo katika hali ya kawaida. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wadhalika adhafu liman, hiyo ni katika imani iliyokuwa ya chini zaidi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-imanu bid'a, imani ina daraja nyingi mpaka inafika 70. A'laha kusema la ilaha illa Allah, adnaha imatatu al-adha an tariqi almuslimin. Hadithi hii pia ina mafunzo mengi ya kuonesha kwamba imani ni kaulun wa amalun wa niyya. Lazima kupatikane nia ya mu'min, lazima kupatikane vitendo vya mu'min, na lazima yapatikane maneno ya mu'min. Ayuha almu'minun, ala inna yawma aljum'ati sayyidul ayyam, fasallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi laylan wa nahara sirran wa ijhara dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar الشافع المشفع. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله، وارض الله عن بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحا، اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحا، اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحا، طهرنا بها قلبا وجسما وروحا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا كأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في زنجبار، اللهم بارك لنا في زنجبار، اللهم بارك لنا في زنجبار، وارزقنا الخير والأمن والأمان والاستقرار، ورخص فيها الأسعار، كثر فيها الطلبة والعلماء والأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.